KWS limepokea mashua ya kusaidia kuimarisha usalama katika kisiwa cha Central kilichoko kwenye ziwa Turkana. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS Erastus Kanga anasema maafisa watatu wa shirika hilo wameuawa na majangili katika muda wa miaka 3 iliyopita katika eneo hilo. Mashua hiyo ilikuwa mchango wa mradi wa ustahimilivu wa mazingira katika eneo la upembe wa Afrika.
Ikiwa bado haijulikani iliko, juhudi za kuimarisha usalama katika eneo hilo zimepigwa jeki kufuatia mchango wa mashua ya doria ambayo ina uwezo wa kuchunguza hali ilivyo chini ya maji.
Over the last 2 years, Kenya Wildlife Service has lost three dedicated officers in Sibiloi. So this is an environment that we are very keen and we intend to upscale our security issues.
We needed to support KWS to be able then to secure the waters of Lake Turkana by providing a boat that can be able to be used for patrols in the area.
Akiongea baada ya kupokezwa mashua hiyo katika makao makuu ya shirika la KWS, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Erastus Kanga alisema mashua hiyo itahakikisha usalama wa walinzi wa wanyamapori pamoja na jamii kwa jumla.
By enabling timely patrol and swift response, this vessel will help deter illegal activities, protect fisheries, and secure the livelihood of families who rely on the lake for sustenance and peace.
Mkurugenzi wa chama cha wamiliki ardhi eneo la South Rift John Ole Kamanga alisema wanadhamiria kuanzisha mradi wa kuondoa chumvi kwenye maji katika kisiwa cha Central ili kuhakikisha walinzi wa wanyamapori na wakazi wanapata maji safi nyumbani.
We're also going to support the rangers there to be able to get good water. So I think we're going to get equipment to be able to desilt that water so that they're able to take. But also we will then do solarization of